Mkurugenzi wa TEA, jiji letu la Dodoma lina jumla ya shule za msingi 94. Miongoni mwa shule hizo, hizi shule nne ndio zilizopata mradi wa TEA, na shule nne zimepata ufadhili wa TEA wa kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 902 laki 701 550 589.51 za ujenzi wa hizi ni za ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya madarasa, matundu ya vyoo, miundombinu ya maji na umeme na bwalo la chakula shule ya msingi ya Kisasa kwa mwaka wa fedha 2020/21. Vile vile TEA ilipata kutupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 120 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu ya shule ya msingi Medeli na madarasa mawili na madarasa matatu mengine ya shule ya msingi Nzuguni B kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Hivyo kupelekea TEA kuchangia ongezeko kubwa la miundombinu katika jiji letu la Dodoma. Kwanza mkurugenzi anawasalimia sana na alipenda sana kuwa nasi hapa leo, ni kwa sababu tu ametingwa na majukumu mengine, kwa hiyo akawa amenielekeza. Kwa hiyo sisi tuliopokea mradi, na ndio maana kwenye eneo hili tumejumuisha kamati za shule, ambazo zina mchanganyiko wa walimu na wazazi wa wanafunzi ambao nyie ndio wasimamizi wakubwa wa elimu katika maeneo yetu ya jiji la Dodoma. Hivyo basi, ameniambia niwaeleze fedha hizi zilizotolewa zikafanye kazi iliyokusudiwa na kusiwe na mianya yoyote ile ya kuchelewesha kazi hii ya ujenzi wa miundombinu ya wanafunzi. Kwa hiyo tunapotoka hapa tuhakikishe kwamba kamati zile za manunuzi na kamati nzima za shule zinasimamia kikamilifu manunuzi na ujenzi wa miundombinu hiyo ili tuweze kumaliza kwa wakati.
Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Awali ya yote, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya tele iliyotuwezesha kujumuika hapa. Aidha, nachukua nafasi hii kuwashukuru wenyeji wetu, uongozi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa kukubali kushirikiana nasi katika hafla hii ya makabidhiano rasmi ya kazi ya mradi huu wa ukarabati na upanuzi wa shule nne za msingi hapa Dodoma, shule ya Kisasa, Kizota, Medeli na Mlimwa C. Na makabidhiano hayo ni kati ya Mamlaka ya Elimu Tanzania, Halmashauri ya Jiji la Dodoma na mshauri elekezi Musti Consulting Bureau. Mabibi na mabwana, kabla sijazungumza kwa undani kuhusu tukio letu la leo ambalo kwetu sisi ni kikao kazi hasa au hafla ya makabidhiano ya kazi hiyo ili ifanyike, ningependa kueleza kwa ufupi juu ya Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa sababu uelewa wetu kidogo unaweza usio wa undani. Wengine wanadhaniaga labda TEA ni NGO, lakini TEA ni taasisi ya serikali ambayo inafanya kazi chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na TEA ilianzishwa kwa sheria ya mfuko wa elimu namba 8, sheria ya bunge hii ya mwaka 2001, ikiwa na jukumu la kusimamia mfuko mkuu wa elimu wa taifa. Na lengo la mfuko huu ni kuongeza juhudi za serikali katika kuinua upatikanaji wa elimu bora kwa usawa katika ngazi zote za elimu kwa upande wa Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar, Tanzania Zanzibar tunashughulika na elimu ya juu. Mnamo mwaka 2019 Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na TAMISEMI tulikutana Na kujadili kwa lengo la kuimarisha miundombinu katika shule hizo nne. Na ili kufanikisha azma hiyo, kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 902 zilitengwa kwa ajili ya gharama za ukarabati, upanuzi na usimamizi wa miradi katika shule zilizotajwa. Mabibi na mabwana, nafurahi kuwafahamisha kuwa tayari mshauri elekezi Musti Consulting Bureau kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya ameshafanya upembuzi yakinifu, manake ameshaainisha mahitaji ya shule hizi kutokana na yale mapungufu yaliyopo ambayo tumeyasikia katika taarifa za shule zilizotolewa na mwakilishi wa mkurugenzi. Hivyo sasa tunaweza tukaanza utekelezaji wa mradi sasa kufanyia kazi yale mapungufu. Na mradi huu utahusisha ujenzi wa madarasa mapya, ukarabati wa madarasa, ukarabati wa vyoo, mifumo ya umeme, mfumo wa maji safi na maji taka. Na miradi hii inatarajiwa kutekelezwa kwa muda wa kipindi cha miezi 4 kuanzia leo. Pia ni matumaini yetu kuwa utekelezaji wa mradi huu utasaidia kuongeza ufanisi na ubora wa elimu kwa wanafunzi na kuongeza ari kwa walimu katika shule hizi. Kabla sijafikia mwisho, napenda pia kusema kwamba tunaendelea kushirikiana pia kufadhili miradi mingine ya elimu katika jiji la Dodoma, sio miradi hii tu, kama ambavyo mmesikia hiyo ni ya 2019-20. Kwa mwaka 2021 tulishaidhinishiwa kujenga shule mpya, shule ya English medium yenye mchepuo wa Kiingereza kwa jiji hili la Dodoma. Mradi huo haujaanza, lakini tunatarajia kwamba utafanyika pia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mkurugenzi, awali ya yote napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Dodoma mjini kuishukuru sana serikali chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile kuwashukuru sana taasisi ya elimu TEA kwa namna ambavyo mmekuwa na mchango mkubwa kwenye kutatua changamoto za sekta ya elimu katika jimbo letu la Dodoma mjini. Hii si mara ya kwanza mmekuwa mkishirikiana nasi katika maeneo mengi. Tunawashukuruni sana na tunaendelea kuwaomba kuendelea kushirikiana nasi kwa sababu Dodoma hivi sasa ni makao makuu ya nchi kama inavyofahamika, wamehamia watu wengi sana, mahitaji yamekuwa makubwa, hivyo na sisi tutaomba muendelee kutukimbilia kwenye kutatua changamoto ambazo zinaikabili jimbo letu Dodoma mjini na hasa kwenye sekta ya elimu. Ndugu mkurugenzi mkuu, leo nasimama hapa kwa furaha kubwa sana kushukuru kwa kiasi hichi kikubwa cha fedha takriban shilingi bilioni 1 na milioni 902 ambazo zitakwenda kutatua changamoto katika shule zangu za Mlimwa, C, Kisasa, Medeli na Kizota. Imani yangu ni kwamba yatakwenda kujengwa madarasa mapya, lakini ukarabati pia utafanyika na eneo la matundu ya vyoo ili kuwapunguzia mzigo wanafunzi wetu na wasome katika mazingira rafiki. Pia nichukue fursa hii kushukuru sana huu mradi kwa sababu najua mnakwenda kuutekeleza kwa kutumia force account ambao unaleta tija katika wananchi wa kawaida, katika uwezeshaji wa wananchi wa kawaida kama ilivyo sera ya serikali na ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambayo imezungumzwa kuhusu uwezeshaji wa makundi maalum. Na hapa kupitia mradi huu pia wako wananchi wa Dodoma ambao watapata ajira, wako vijana ambao watapata ajira, wako kina mama ambao watapata ajira. Kwa hiyo imekuja katika wakati mwafaka ambao pia itasaidia kuchochea uchumi katika eneo letu hili. Lakini mwisho kabisa niwaombe kamati za shule. Niwaombe kamati za shule mjitahidi sana kusimamia jambo hili, ni la kwenu. Mlikuwa mnanisumbua sana kwa message, Mwenyekiti Charles Nyuma na wenzako mlikuwa mnanisumbua sana kwa message, lini tunaanza utekelezaji? Mradi umekuja, kausimamieni sasa. Kausimamieni ili tuweze kupata matokeo chanya na ulete tija kwa ajili ya wanafunzi wetu.
Kwa nafasi hii kwanza kushukuru kwa juhudi ambazo TEA imezifanya. Uhitaji wa fedha hizo ni mkubwa sana, kwamba hapa ni makao makuu peke yake haikutosha kuhalalisha kwamba kwa nini Dodoma ipate hivi. Ni utashi wenu wa kuona nchi inaendelea, na pengine dhana ya ujenzi wa makao makuu tunaichukulia kama ni serikali kuu inatoa fedha. Pana, ni taasisi mbalimbali ambazo zinafanya hivi. Kutoa fedha ni upande mmoja, kuzipokea na kuzitumia inavyotakiwa ni upande wa pili. Na hiki ndio kiini cha msisitizo wako kwamba Halmashauri ya Jiji la Dodoma ina nafasi kubwa sana katika utekelezaji huu.
Mheshimiwa mbunge hapa ameomba watu mbalimbali. Mimi kama mwangalizi wa halmashauri siombi na kuagiza mkurugenzi. Hatutegemei ucheleweshaji wowote. Tutakaoruhusu ucheleweshaji ni kukauka kwa zege basi, lakini ucheleweshaji ambao hauna maelezo hatutakubali. Na hapa hapa kamati yangu ya watu 10, kamati ya fedha hapa penyewe ina wajumbe kama watatu vile, Mheshimiwa mbunge ni mwenyewe na diwani hapa. Tunataka ripoti ya maendeleo ya ujenzi kila tunapokuwa na kamati ambayo nimesema. Na utambue kwamba kamati kikao kingine pengine ni wiki ijayo, na kwenyewe tunataka taarifa tumefikia wapi. Hii itatusaidia si kwa maana ya kupata taarifa, lakini ili tuende sambamba na ratiba inavyopangwa. Nichukue nafasi hii kuhimiza ushirikiano katika kundi mbalimbali ya utekelezaji, lakini kwa umuhimu kabisa, kwa muhimu sana kabisa, ni washukuru walimu kwa ustahimilivu ambao wanauonyesha kufanya. Mkurugenzi, kushukuru ni kuomba tena. Huwa tunashukuru si kwa sababu tumefurahi kilichopatikana, lakini tunakuwa na mategemeo ya kijacho vile vile hapa.